Wewe ni Mungu. Vizazi hadi vizazi vyakufahamu wewe, uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Vizazi, vizazi hadi vizazi vyakufahamu wewe, uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu.
Oh yes. Continue to declare ya kwamba wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, Baba wetu. Asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi na tunapoingia katika neno lako Baba wetu, tunakaribisha uwepo wako uwe pamoja nasi Baba wetu. Nena nasi, mioyo yetu iko tayari kusikia kutoka kwako Baba wetu, maana hayo ndiyo maombi yetu kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Asante. Thank you so much kila moja kwa sababu ya kuchagua kuwa hapa siku ya leo, na ili tuendelee kulisikia neno lake Mwenyezi Mungu, tuendelee kukua katika hali ya imani. Praise the Lord. Merry Christmas. Merry Christmas. Naona nawapeleka mbio. Tunasema bado kuna siku kadha kabla hazijafika, si ni kweli? But ukweli ni kwamba tuko katika msimu wa Christmas, ni kweli? Kuna na hata ukiangalia, mimi nikiangalia kanisani naona leo tuna wageni kwa sababu sherehe zimeanza we are getting there, si ni kweli? I want to believe ya kwamba kuna wengine wetu pia wamesafiri hawako hapa kwa sababu wameenda ni kukula Christmas mahali pengine. Kwa hivyo tunashukuru Bwana kwa sababu ya kutupatia nafasi hii ya kuweza kuwa hapa wakati huu na kuketi kusikiliza neno lake Mwenyezi Mungu. And ni vizuri wakati ambapo ukifika wakati kama huu tunajikumbusha mambo. Na siku ya leo nataka tu kusema ya kwamba kuna somebody who did a series of sermons wakati mmoja na zilikuwa zinaitwa Christ is the reason for the season. Praise the Lord. Kristo ndiye nini? Sababu ya wakati huu. Ndiye sababu ya this particular season. And I want to say ya kwamba the Christ is the reason for the season. Praise the Lord. Na nakushukuru Bwana kwa sababu wakati uliopita tulipelekwa na Baba Wangai katika mahubiri yaliyotolewa katika kitabu cha Waefeso mlango wa 2, tukasoma sana mstari wa 8, 9 na 10. Unakumbuka? Tukasema ya kwamba tumeokolewa kwa neema na sio kwa matendo, lakini tumeokolewa ili tukaweza kutenda kazi. Praise the Lord. We are saved to work, but you are not saved by works. Amen. Saved to, but not saved by.
By works. Na kwa hivyo nakumbuka ikitupeleka vizuri katika sehemu ile. Siku ya leo nataka tu kuzungumza juu ya baraka ambazo tuko nazo katika Kristo. The blessings that are ours in Christ. Ni vizuri kufahamu. The other time tulisema lazima tufahamu ama tumjue adui yetu ni nani. Na tukasema ya kwamba adui yetu mkubwa ni nani? Na pepo zake, si ni kweli? Maana yeye ndiye angependa kufunga watu wengi sana wasijue huyu Kristo, wasijuane na yeye. Lakini katika Kristo tuko na baraka nyingi. Praise the Lord. Na tuko na nguvu nyingi katika Kristo. Praise the Lord. That's what I want us to focus on today. Baraka ambazo tuko nazo katika Kristo Yesu. Na kwa hivyo hata kama ni wakati wa Krismasi, I just feel like nataka tu kuongea juu ya Kristo na baraka ambazo anatupatia. Ni kweli? Because tumesema kwamba he is the reason for the who is the reason for the season? Jesus is the reason for the season. Amen. Twende pamoja katika kitabu cha Waefeso, mlango ule wa kwanza, first, not first, but Ephesians mlango wa kwanza, na tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. And out of that tutasummarize mambo kadha ambayo ningependa in the next like 15 minutes ukaweza kwenda nayo as you go home. And this is what the Bible says. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Praise the Lord. Please listen to this, ya kwamba atukuzwe Mungu Baba wetu aliyetubariki na baraka zote za rohoni. Amen. Do you believe you have the blessings? Do you think you have the blessings? Yes, tuko na baraka zote za rohoni. Katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi, please note that, wetu msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo. Again, look at verse 8 na verse 9. Then verse 10, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Na katika yeye huyo na ndani yake yeye, sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa na utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema ya wokovu ama za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja nikisikia mchungaji Divo akihubiri na akasema ya kwamba mwandishi wa Efeso ni Paulo, na mistari yote ambayo tumesoma ni kama ilikuwa sentence moja, one long sentence, hiyo yote ambayo tumesoma. Praise the Lord. Na Paulo akiandika, of course ningependa unotice ya kwamba anaandikia watakatifu ama watu ambao ni wa Efeso walioitwa. Probably like he said, naandikia kanisa la jirani, naandikia Wakristo ambao wanakutana katika kanisa la jirani, wale ambao wameitwa na ili wawe watakatifu. Na ukiangalia kawaida yake, Paulo anapenda kuanza na salamu. Na salamu katika mstari wa pili tunasoma hivi ya kwamba neema na iwe kwenu. Grace be upon you. Wega no tugi wa Ngai ukorwo hamwe na inyuĩ. Kwa pamoja. Neema na iwe kwenu kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. The grace ambayo inatokana kwa nani? Kwa Mungu, na iwe pamoja nanyi. Na Jumapili tukaambia kwamba tunaokolewa kwa neema. Neema ni nini? Ni grace. The grace ni nini? Unmerited favor. Ya kwamba hatustahili, hakuna kazi ambayo unaweza fanya na ili ukakubalika mbele yake Mwenyezi Mungu. Praise the Lord. Tunakubalika mbele ya Mungu kwa sababu ya kukubali kazi aliyofanya kwa ajili yetu kwa kumtoa Kristo afe kwa ajili yetu. Am I communicating? Yes, hivyo ndivyo tunavyokubalika mbele zake Mwenyezi Mungu. Na kuanzia mstari wa pili, wa tatu na kuendelea, sasa anahesabu baraka ambazo ni zetu. And let me tell you this. Let me tell you this. Sijui how old are you? Si wewe unajua miaka yako? Unajua miaka yako? Mimi najua yangu. Guess, si guess. Lakini unajua miaka yako, si ni kweli? Now imagine Mungu katika mpango wake, katika plani yake, katika kusudi lake, alikuchagua na akakuchagua ili uokolewe kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Hallelujah. How old is the earth? Wewe umeniambia miaka yako, si ni kweli? Unaijua. But how old is the earth? Ukienda katika wale ambao wanatuambia mambo ya evolution, unaambiwa ni millions and millions of years old. Is it true? Na wale ambao wanaamini katika creation, pengine sio miaka mingi ambayo imepita tangu ulimwengu uumbwe. Lakini the point is this, hata kama ni evolution, hata kama ni creationism, God had you in his mind kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Praise the Lord. I think kama kuna kitu kinanifurahisha ni kujua kwamba wokovu wangu is not an accident. Praise the Lord. Wokovu wako sio ajali. Mungu alikusudia kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu ya kwamba utaweza kuokolewa na ili uwe wa kuleta utukufu na sifa kwake huyu Mungu. Amen. Now katika mistari ambayo inafuata ametaja baraka ambazo ni zetu wale ambao wanamwamini Kristo, ambazo tunazipata katika Kristo Yesu. Jambo la kwanza, please look with me, look at verse 5. Verse 4 and 5 inasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Huu ni mstari wa 3. Mstari wa 4, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Kristo Yesu, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. And I want to say this, ya kwamba alipotuchagua, amen, alituchagua tufanywe wana. Alituchagua tufanyike watoto wake. Praise the Lord. Kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Na kwa sababu sisi ni watoto wake, sisi tunastahili kuwa kama baba yetu. We are supposed to be like our fathers. Ni the qualities, anataka tuwe watakatifu vile yeye alivyo mtakatifu. Anataka tuwe wenye haki jinsi yeye alivyo mwenye haki. Praise the Lord. Kwa hivyo hilo ndilo lilikuwa kusudi lake pale mwanzo alipotuchagua hata kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. And the word, by the way, kwa Kiingereza inasema ya kwamba we were chosen to be adopted into his family. Adoption. Unajua adoption inamaanisha nini? Nilikuwa najaribu kufuatilia katika hata sheria za nchi ya Kenya. By the way, hakuna mtu anaweza adopt mtoto kama hajafikisha miaka 26. Praise the Lord. Mtoto anaweza kuwa adopted akiwa amefikisha 6 weeks. Wiki ngapi? 6.
Lakini mwenye kumadopt lazima awe amefikisha miaka mingapi? 26. There must be such a big difference. Na kama umefikisha miaka 65, hauwezi ukaadopt mtoto. Did you know that? After 65 you cannot. Kwa hivyo the time to adopt between that 26 and probably 60 something hapo hivyo. Praise the Lord. Na wakati ambapo mtoto anakuwa adopted, that means legally ni mtoto wa mwenye kumuadopt. Kisheria basi yule ambaye amemuadopt ndiye mzazi wake. Sio lazima awe biological, lakini kisheria ni mzazi wake. Am I communicating? Kwa hivyo wewe na mimi ambao tuliitwa watu wa mataifa, watu wasiojua Mungu, watu wasiotahiri, watu ambao hawakuwa na sheria, katika Kristo tumekuwa adopted into his family. Amen. Na that is why mahali pengine nasema ya kwamba tunaweza songea kwa ujasiri na kumuita Mungu Baba wetu, Abba our Father, kwa sababu sisi ni wana wake, sisi ni watoto wake. Amen. Amen. So how do we become children of God? Then katika kitabu cha Yohana 1 and verse 12 inasema ya kwamba wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Sio wale waliozaliwa kwa sababu ya damu na nyama na mwili na nini, lakini wale ambao wamezaliwa kutokana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Amen. Why don't we celebrate the Lord kidogo tu, kwa sababu yani tumpigie tu makofi ya kwamba wewe na mimi tumekuwa adopted into his family as children. Amen. Do you believe that? Wewe ni nani? And you know something else? You know something else? Interesting enough, God has no grandchildren. Na leo sijui kama ni joto ama ni jua ni nini. Mungu hawana nini? Hana wajukuu, hana washosho. Ni kweli? Kwa hivyo huyu Gitau akimpokea Yesu Kristo sasa, na shosho yake Milka alimpokea miaka mingi iliyopita, both of them are the children of Praise the Lord. God has no grandchildren. Sisi wote ni watoto wa Mungu, wale ambao wamemwamini kwamba Kristo ni Bwana. Praise the Lord. That's the first thing that we see. Nitawapeleka haraka sana. Jambo la pili, baraka ya pili ambayo tunapata katika mstari wa 7 anasema hivi: katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. In him we have redemption, the forgiveness of our sins. Praise the Lord. Na kulingana nini? Na wingi wa neema yake. Nini wake? You know, jina hilo ambalo limetumika pale redemption, wanasema kwamba ama watu wanasema wanatumia kwamba ni inatupeleka pale katika sokoni. Sawa? It is a term used in the market. By the way, the right word would be buying back. Ni kununua tena. Kununua kitu ambacho kilikuwa chako kikapotea, ukaenda sokoni unakuta kinauzwa, and you decide kwa sababu nakidhamini, I'll buy it back again. Amen. Utakinunua tena upya kwa sababu ni kitu cha thamani sana na kidhamini sana. Na hivyo ndivyo Bwana alivyotufanyia. Na maana kwamba we are redeemed kwa sababu ya damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Kwa hivyo tukikula na tukinywa na tukisafiri, tusahau ya kwamba kuna kazi ambayo damu ya Kristo Yesu ilitufanyia. I know I've used this example many times, but allow me to use it again and again and again. Kwa sababu mwalimu mmoja wangu ambaye alinifunza pale sports, jina lake Dr. Ralph Patlo, alituambia mfano huu, akatuambia kwamba kuna jamaa moja Mkamba ambaye alitengeneza a very nice carving ya thamani sana, akaitengeneza vizuri. Unfortunately, usiku mmoja wezi wakaingia na wakaiba vile vitu ambavyo alikuwa ametengeneza. Okay? Na kuna mmoja mpaka alikuwa ameweka sili yake. Kwa hivyo siku moja alipoenda pale Nairobi katika duka ambazo watu walikuwa wanauza carvings, akatembea akaona moja ambayo ilifanana kabisa na ile ambayo alikuwa ametengeneza.
Akaenda kwa mwenye duka akamuuliza, bei ya hii ni pesa ngapi? Of course akaambiwa a very huge price. Lakini kwa sababu aliidhamini na alitazama akajua ni ile yake, alirudi kwa mfuko wake akatoa deposit ya kile kifaa. Amen. Akarudi nyumbani akauza vitu vingine zaidi na akarudi tena kwa yule mwenye duka akalipa the remaining balance. Akashika vizuri, akaikamata, akasema aje nikumbusheni because I know you have had this. Kendo cha bata. Amen. Na anasema nini? Wewe ni wa thamani kwa sababu nilikutengeneza, ukaibiwa na nimekununua tena. Amen. Did you know ya kwamba Mungu alituumba wewe na mimi kwa mfano wake? Ni kweli? Na nakumbuka nikisema hapa ya kwamba mfano wake ni meaning tunastahili kuwa watakatifu na wenye haki jinsi Mungu alivyo mwenye haki. Mwanadamu wa kwanza pale katika shamba la Edeni akadanganywa, si ni kweli? Na alipodanganywa dhambi ikaingia katika ulimwengu wote ama kwa walimwengu wote. And because of dhambi iliyoingia, watu wote wakahukumiwa. I think tumesema hii over and over again. Na ndiposa katika kitabu cha Warumi 3:10-23 nasema hivi, wote wamefanya nini? Wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Hakuna hata mmoja ambaye anafanya vyema. Tukijaribu tunaanguka, we fall short. Amen. Wote wamefanya nini? Wote wamefanya nini? Ukisoma katika Warumi mlango wa 5 anasema ya kwamba kupitia kwa mtu mmoja dhambi iliingia kwa watu wote, lakini kupitia kwa kitendo kimoja cha haki, kitendo kimoja cha haki ambacho kilifanywa na Yesu Kristo, kukubali kwenda msalabani, kuangikwa pale, damu yake ikamwagika, na ili wewe na mimi tupate ukombozi. Amen. Kwa hivyo kitendo kimoja cha haki kinafanya watu wengi wahesabiwe haki. Am I communicating? Katika Kristo tuna ukombozi, msamaha wa dhambi zetu. Amen. Na huo ni kulingana na wingi wa rehema zake, fadhili zake na upendo wake kwa watu wake. Hallelujah. And so during this particular festive season, unaweza kosa kutravel pengine because umekuwa na uhaba wa pesa. Unaweza kosa hata kula chakula kizuri kwa sababu pengine pesa bado zimekuwa kidogo. But I still remember the brother wa Mzee Ruiru akiniambia kwamba the good thing ni kwamba Mungu ametuumba kwa njia ya ajabu sana. Hatuna kioo hapa kwa tumbo. Do you hear me? Hatuna nini? Kwa hivyo hata ukikula githeri hakuna mtu ataona nini umekula. Praise the Lord ya kwamba utakuwa hai ama aje. That's the most important thing. Praise the Lord. Kwa hivyo katika Kristo tuna msamaha wa dhambi zetu. Jambo la tatu. Jambo la tatu. What is this? Kumbuka tunasema mambo ya baraka ambazo tuko nazo katika Kristo, si ni kweli? Ya kwanza tukasema ya kwamba tumefanywa wana. Amen. Ya pili, tuna ukombozi, msamaha wa dhambi zetu. Na ya tatu sasa, katika mstari wa 8 na 9, this is what we read, verse 8 and 9. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawa sawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo. Praise the Lord. Unajua mimi nikiwa hapa nawaona, lakini wengine hawanioni, wengine wananiombea. Praise the Lord. Can we say amen to that prayer? Haya, tusimame kidogo. Tusimame kidogo. Njoo kwake Yesu
uokoe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto, kuona ng'ambo ya pili. Kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto, ukitaka kuona ng'ambo ya pili, njoo kwake Yesu nawe uokolewe.
Nilifurahi waliponiambia
Nilifurahi waliponiambia, nilifurahi waliponiambia, twendeni nyumbani mwa Bwana, twendeni, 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 twendeni nyumbani mwa Bwana.
Tembea kidogo. Praise the Lord.
Amen.
Are we getting somewhere? At least tumesema mambo mawili ya kwamba tumeingizwa katika, tumefanywa wana. Ni kweli? Ya pili ya kwamba katika Kristo tuna ukombozi, msamaha wa dhambi zetu. Amen. Na sasa ya tatu inalingana na something ambayo nilizungumza the other Sunday. Maana imesema ya kwamba sasa katika Kristo tumefunuliwa siri yake Mwenyezi Mungu. Did you hear me? In Christ the mystery has been revealed. Amen. Siri yake Kristo imekuwa revealed kwetu. Now, what is this mystery? I know you can ask me this question. Hii ni siri gani? Ningependa kuwakumbusha ya kwamba katika mlango wa 3 mstari wa 10 tulisema hivi ya kwamba kanisa liko ili lifanye hekima ya Mungu iweze kufanya nini? Ijulikane. Ijulikane na mamlaka na nguvu ambazo zinatawala katika ulimwengu huu wa dhambi. Praise the Lord. Haya, na tukasema hivi kwamba katika mstari wa 6, what is the secret? The secret is ya kwamba Myahudi pamoja na Myunani wote wanakuwa nini? Members of the body of Christ. Members of the church. Hebu niwakumbushe, mnakumbuka tukisimamisha watu hapa? Nani alisimama hapa? Michael is one of them. Nani mwingine? Alice Kiugo simuoni leo, I know she's not around. Nani mwingine? Mr. Wanyonyi pia hayuko. Haya. Wale ambao tulisimamisha hawako hapa. Haya, kwa hivyo kuna watu ambao wako hapa. Michael, kuja hapa tena. Kuja hapa tena Michael. We want to see Michael here. Praise the Lord. Awacha niangalie nijue nani mwingine ametutembelea leo. Praise the Lord. Nani mwingine? Nani mwingine? Kwani leo watu wote wamehama? Watu wameenda Christmas wote? Okay. But the beautiful part is this. Tulikuwa na Michael hapa, tukawa na Wanyonyi, tukawa na Alice Kiugo na tukawa na Birech. Tukasema Birech ni wa kutoka wapi? Uasin Gishu. Ni kweli? Tukasema Alice Kiugo ni wa kutoka wapi? Mlima. Nimekuwa tukisema ni wa mlima. Mlima ulioguzwa. Praise the Lord. Na tukasema nani mwingine? Na huyu ni wa wapi?
Kutoka kwa Muhoro.
Praise the Lord. What you are trying to illustrate is ya kwamba katika Kristo makabila yote yanaunganishwa katika kanisa na tutakuwa mwili mmoja. Hey, simseme imeni ya nguvu.
Amen.
Katika Kristo unakuta Mkikuyu, Mkale, Mjaluo, Mkisii, Mluya, every other person, na wako pamoja katika meza moja kwa sababu ya Kristo ambaye ametuunganisha. It's only unfortunate, sorry to say this, ya kwamba mara nyingi wanasiasa wakiingia na kuleta siasa zao, tunaanza kuona ati huyu Mluya ni adui yangu, yule Mkale ni adui yangu, yule mwingine ni adui yangu. Yet in Christ we are one. Amen. That is a secret ambayo tumefunuliwa ya kwamba Myunani pamoja na Myahudi wamekuwa kitu kimoja katika mwili wa Kristo, and that is the body of Christ, the church. Hallelujah. Amen. So siri ni nini? Siri, ninyi mnasema yeye. Siri ni nani? Okay, siri ni Yesu, sijakataa. Lakini siri ni nini? Ni kwamba Kikuyu, Mkale, ningeita Atemba, praise the Lord. Na wale wengine wote na Karanja na wengine tutakuwa kitu kimoja katika kanisa ambao ni mwili wake Yesu Kristo. Amen. That is the secret. Hapo sitarudi tena, by the way. Na ya mwisho, this is the last one. Ya kwamba katika mstari wa 10 na kuendelea, 10 to 14. This is what, but I'll dwell there kidogo. Nasema hivi ya kwamba katika mstari wa 10, yaani kuleta madaraka ya makati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam katika yeye huyo.
Verse 11, na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri na mapenzi yake. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Na tumefanyika nini? Haya, tumefanyika wana, si ni kweli? Na tukasema ingine ya pili, na tumekombolewa. Is that true? Haya, na ya tatu tumefunuliwa siri, si ni kweli? Na ya siri ni nani? Ni Kristo Yesu. By the way, tusoma katika kitabu cha Petro inasema ya kwamba hapo awali hata manabii waliokuweko walijaribu kutafuta kutafuta, lakini hawakuwa wamefunuliwa. Amen. Lakini sasa Kristo alikuja, ile siri ikafunuliwa. Ile ilikuwa imesitirika kwa muda mrefu, katika Kristo ikafunuliwa ya kwamba wewe na mimi we are members of the body of Christ. Amen. Na sasa ya mwisho anasema ya kwamba na sasa wewe na mimi ni urithi wake Mwenyezi Mungu. We are God's heirs. Do you call them heirs or heirs? Heirs. Sisi ni urithi wake Mwenyezi Mungu. Amen. Na unajua ukiwa mrithi wake Mwenyezi Mungu inatokana na nini? Kwa sababu kuna neno lilihubiriwa, ukalisikia na ukalipokea. Amen. Na baada ya kulipokea, then God went ahead akakupatia a seal. Seal. Arabuni. Amen. Na huyo arabuni ni nani? Ni Roho wake Mtakatifu. Now what is the role of a seal? Niliona wakati ambapo sijui kama ni Eldoret ilikuwa inafanywa a city. Nakumbuka kuna kitu kilikuwa inazungushwa hivi na the president hapo na pia of course wale watu pale kuonyesha kwamba it is now a city. Amen. Now a seal, I'm sure umeiona katika title deeds. Wazazi wangapi wako na, tuko na title deeds? Yeah? Ukienda angalia hiyo seal. Seal unaweza irab. Unaweza itoa kwa raba? No, you can't. Is that true? Unless you katakate, pengine huwezi ukaitoa pale. Amen. Now, and that confirms ya kwamba kama niko na cheti. The other day tulipokea cheti ya shamba hili, si ni kweli? Meaning this land, it is authentic. Hakuna mtu anaweza kutoka huku aseme ya kwamba hii sio land yenu. Na nakumbuka Bishop akisema ya kwamba this land is ours and nobody can. Yes, because it is ours. Praise the Lord. There is a seal, meaning it is authentic. A certificate of ownership. Meaning, kwa sababu uliwekwa seal, wewe ni wa nani? Mtaongea na mimi wapendwa. Kwa sababu uliwekwa seal, wewe ni wa nani? Wewe ni wa Yesu. Wewe ni wa Mungu. By the way, this one also takes us to something else, what we call permanence of salvation. Permanence of? Mimi mahali where I stand and preach from, hatuamini kwamba unaweza okoka na ukapoteza wokovu. Hai. Unaniangalia aje? Did you hear me? Huwezi ukaokoka na ufanye nini? Ukisikia mtu ambaye akatoka katika hakuwa ameokoka in the first place. Auga yemeni andũ aitũ. You can't get saved because umewekwa seal that is permanent, na hiyo seal ni Roho wake Mtakatifu. Kwa hivyo hawezi akaingia na akatoka. Unasikia nikishangaa kwa nguvu. Praise the Lord. And that is one of the things tunastahili, inatupeleka mahali pengine ya kwamba tunastahili kustahimili yale mambo yote ambayo tunapata nayo. By the way, hapo chini nasema ya kwamba Roho Mtakatifu tumepewa kama a deposit. Tumepewa kama nini? Guaranteeing us ya yale mambo ambayo yanakuja kule nyuma. Ni mambo gani haya? Ya kwamba Kristo atakapokuja tutabadilishwa tufanane na yeye. That is the beauty of his salvation. Tutabadilishwa tufanane na nani? Na Yesu Kristo.
Kwa hivyo kama kuna mtu alikuwa amekwambia kwamba unaweza poteza wokovu, I'm here to tell you this, ya kwamba wakati Kristo alipoingia katika moyo wako, unastahili kutembea mpaka atakapofunuliwa. Amen. Amen. Of course naamini ya kwamba, nafahamu ya kwamba unaweza jikuta katika dhambi. Is it true? Unaweza jikuta pengine umeponyoka, umeanguka katika jambo ambalo si sawa. Lakini the same book of Ephesians tunaambia ya kwamba the beauty is this, tunastahili kurudi kwake Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha na tunatakaswa na kuendelea na safari. Am I communicating? So what are the benefits today ambazo tunaongea juu yake? Benefit number one, adoption into his family. Praise the Lord. How many believe they are members of that family? How many believe they are members of that family? Kama wewe uko katika hiyo familia, ujue ya kwamba wewe pia ni mrithi wa yale ahadi ama zile ahadi ambazo Bwana amepeana. That is the second thing. Namba ya tatu tumesema ya kwamba na katika Kristo bozi msamaha wa dhambi zetu. Have you been forgiven? Have you been forgiven? Then walk with that confidence ya kwamba nimesamehewa dhambi zangu. Amen. Na sio tu msamaha wa dhambi, na tumesema ya kwamba katika Kristo tumefunuliwa siri ya mbinguni. Amen. God has made known the secret. And the secret is this. Katika Kristo, Karanja, Kamau na wengine wote, Kipkoech, Alan Laboso, harusi yake ilikuwa jana, na wale wengine tumekuwa members of the body of Christ Jesus. Hallelujah. Ni vizuri kufurahia wokovu wetu. Amen. Ni vizuri kumwambia Bwana asanti kwa yote ambayo ametutendea. Amen. Ni vizuri kufurahia wokovu huu. Kama bado hujapokea huyo Yesu Kristo, imagine the benefits you are missing. Una miss nini? Adoption into his family. Kwa hivyo wewe huwezi, no, and I keep telling you, si hapa najua, nikiangalia hapa najua kuna watu wengi ambao wanaitwa akina Karanja hapa, si ni kweli? Hapa karibu kwa Bare ya Muhoro, si ni kweli? Mimi naitwa nani? Karanja. Si munipatie ruhusa leo jioni nitoke kwangu niende kwa bare ya Karanja Kaguthi pale niseme mimi ni mmoja wenu. Kwa hivyo nastahili kupewa urithi. Hata Rachel ananichekelea. Because anajua haiwezekani, si ni kweli? Haiwezekani? Haiwezekani. So please don't be here na bado hujamjua Yesu Kristo, kwa sababu hauna urithi katika Kristo. Amen. Lakini wakati ambapo unampokea unafanyika kuwa mwana. Hallelujah. Ukifanyika kuwa mwana, unajua ya kwamba kuna ukombozi katika Kristo Yesu, msamaha wa dhambi zetu. Hallelujah. Zaidi tu unajua ya kwamba amekufunulia siri za mbinguni, ya kwamba katika Kristo sisi wote ni kitu kimoja. Na jambo la mwisho, unafanyika mrithi. Amen. Na sio tu mrithi, unawekwa seal. Na seal ni nini? Roho wake Mtakatifu. Meaning I am permanently his. Do you believe you are permanently his possession? Unaamini hivyo? Basi tutembee kama watu ambao wana uhakika ya kwamba siku moja tutabadilishwa tufanane naye. Tutabadilishwa tufanane. Tutabadilishwa. Bwana Yesu anameremeta, kwa wamama anameremeta, o kwa vijana anameremeta, na kwa wazee anameremeta, na kwa watoto anameremeta. Pale Kalvari yote yamekwisha, pale Kalvari yote yame, pale Kalvari ukombozi tulipata, pale Kalvari tumefanyika wana. Amen. Amen. Those are the benefits that we have in Christ Jesus. May the Lord help you celebrate wakati wa Christmas ya kwamba katika Kristo we've been adopted into his family. Amen. God bless you. Let's pray.
Baba wetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa sababu ya neno lako, neno ambalo ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Asante kwa sababu ya kutukumbusha ya kwamba Christ is the reason for this season. Umetukumbusha vizuri ya kwamba alikuja na ili tukaweza kuitwa wana wako Baba wetu. Alikuja ili tukaweza kupata msamaha wa dhambi zetu. Alikuja ili akatufunulia siri yako Baba wetu, ya kwamba Wayahudi pamoja na Wayunani tunakuwa kitu kimoja katika mwili wa Kristo Yesu Baba wetu, ambalo ni kanisa. Tunakushukuru tukijua ya kwamba tumefanyika warithi pamoja na Kristo. Asante kwa sababu ya kwamba umetupatia Roho wako Mtakatifu kama arabuni Baba wetu, ambaye anatukumbusha kwamba siku moja tutabadilishwa tufanane na yeye. Lord, I pray that Lord, you will help us to walk in that confidence and that assurance ya kwamba hata kama safari wakati mwingine inaweza kuwa ngumu sana, Lord, we shall endure to the very end of the race, O God. Watubariki na kutuongoza na ukafanya mapenzi yako na kila mmoja wetu. We want to pray for the upcoming youth camp, O God, ya kwamba nguvu zako na uwepo wako itakuwa pamoja na watu wetu Baba wetu. That Lord, they will desire to come here to the glory of your name. Na sio tu kucamp Baba wetu, tuombe ya kwamba utawabadilisha wengi kwa utukufu wa jina lako. We give you honor and we give you praise. Pokea sifa zetu na shukrani zetu, maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Ine katika hali hiyo ya maombi, naweza kuwa hapa lakini ukumbuki siku ama wakati uliopeana maisha yako kwa Yesu Kristo. Na Yesu anasema ya kwamba angependa kukufanya mwana wake. Angependa kukuita mwana. Kwa sababu umesikia ujumbe, imani huja kwa sababu ya kusikia ujumbe, neno lake Mwenyezi Mungu. Anybody in our midst? Anybody? We'll never tire of asking this question. We'll never get tired of asking this question. Ukisikia sauti yake, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Just accept the message, because the message brings salvation. Father, we thank you and we honor your name. As we part from here, dear God, and na kila mmoja wetu, kabariki wapendwa hao, kuwawezesha pia kufurahia wakati huu, tukijua kwamba Kristo alikuja ulimwenguni na akatufanyia mambo makubwa ambayo hawezi kueleweka Baba wetu. Pokea sifa Baba wetu. We want to give you thanks. We want to give you praise for the gift of salvation. We want to give you honor, dear Lord, kwa sababu ya kutufanya warithi pamoja na Kristo Baba wetu. And thank you because urithi tulio nao hauwezi ukanyauka, hauwezi ukakauka Baba wetu, maana umetuwekea huko kwako mbinguni Baba wetu. Pokea sifa. And I pray kwamba all of us will desire to know you at a very personal level. Pokea sifa na shukrani, maana haya ndiyo maombi yetu kwa imani kwake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Bwana awabariki sana as you continue walking in the Lord.